Tunamfunga yeye leo hiyo. Leo tumemfunga leo.
Lakini tayari mshafungwa mara tatu ngao ya jamii msimu ule uliopita, msimu huu, lakini pia Mwanza mlifungwa.
Nilikuwa na kocha ambaye hajitambui, alafu kocha hajui dabi.
Kocha gani alikuwa hajitambui?
Si huyu huyu nani huyu ametoka wapi uzunguni huko anatuambia yeye anaweza.
Pablo Martinez alifungwa, lakini pia hata Zorani alifungwa.
Nani?
Zoran kocha wenu aliyecheza mechi mbili za ligi na kuondoka, lakini pia alifungwa kwenye ngao ya jamii.
Ndio. Yule refa alikuwa ni wa michongo, ndio maana katuharibia.
Kwa hiyo mna matumaini makubwa na Mgunda.
Matumaini makubwa Mgunda, kwa sababu Mgunda ni hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo huyo anaijua dabi hapa, na Mgunda juzi juzi kasafiri. Alisafiri juzi kwenda kurekebisha mambo. Huyo Topolo ule atalia.
Wapi alisafiri?
Tunatonesha pale pale kwenye kidonda kilichotokea juzi kile.
Tunakumbuka baada ya mechi ya KMC kutoka sare ya goli 2-2 mulitaka kuchapa na bakora. Vipi leo? Haitajirudia tena?
Hakuna kitu kama hicho kujirudia leo. Leo ni ushindi kwenda mbele, wewe nitafute baadaye. Mimi hapa nimechoka na
Kipi kinachowapa matumaini makubwa na moyo wa kusema kwa leo mnavunja mwiko kwa kuweza kuifunga Yanga?
leo hawezi katufunga kwa sababu alipo tayari kashaharibika huyo, kashapigwa huko karudi hapa. Amekuja na jinsi nani na ratiba yote anataka kumfunga Simba, lakini hawezi. Tunamwambiaje? Sisi mwenyewe macha ajipange kwa ajili ya mechi hii. Sisi tunajipanga kwa ajili ya mechi za juu, tunajua tunapangwa na nani, hatujui bado.
Kwa hiyo mnajipanga kwa ajili ya mechi za juu, mechi hii mnaiachia leo mfungwe.
Kwa hiyo za juu tu, za juu hizi tunamwachia yeye anongeneke tu.
Kwa hiyo leo mnaiachia mfungwe.
Hatumwachia atufunge, ila tunamwachia ajizi kutitamba hapa ndani kwamba hawezi chochote. Huu uwanja ni wa kwetu sisi, tunafanyaga kama kawaida. Leo ni mgeni, najua leo nampiga goli hizi mbili tu, sina goli nyingine zaidi hapo.
Tutakutana baada ya mechi. Mzee, mambo vipi?
Hamna shida.
Bambo fresh ni aje?
Staili gani hiyo kujipaka paka?
Hii Kigoma hii.
Naona una kibuyu, una usinga, una nini ndo nini?
Hii Kigoma hii, Kigoma hii.
Umetoka Kigoma wewe?
Kigoma hii timu kidedea Kigoma, rais mwenyewe wa mashabiki wa Simba kutoka Kigoma.
Kigoma wamekutuma wanasemaje kutoka Kigoma? Kigoma gani kwanza, Kasulu, Kibondo, wapi?
Wazee, hii Mwandiga kwa Maombi Ruyagwa, Zito Zuberi Kabwe.
Mwandiga amekutuma wanasemaje? Mwandiga amekutuma wanasemaje?
Hapa sisi leo hatuchezi Simba. Leo inacheza ni Yanga na Mgunda. Sisi tuna akili nyingi, tunawaza wazungu tu. Hizi mechi za kawaida ndogo sana.
Kwa hii mechi mmemwacha Mgunda.
Hii mechi tunamwachia Mgunda.
Ataingia uwanjani atacheza yeye.
Yeye ndiye ndo anayefanya kazi hiyo.
Kigoma wamekwambiaje? Wamekupa salamu gani?
Salamu. Salamu pointi tatu, pointi tatu.
Kuwaletea Yanga.
Pointi tatu muhimu.
Kipi kinachowapa matumaini kuweza kusema leo mnachukua pointi tatu muhimu?
Tuna timu bora, timu yenye uwezo, timu ambayo ina uwezo wa kusumbua klabu bingwa barani Afrika, na huko ambapo walipo wenzetu huko wanaojua mpira wakisikia wanapangwa na Simba, wao wenyewe wanasema tunaenda Lupaso kwa Mkapa, pale shughuli huwa so shughuli ya kitoto.
Lakini timu hii mliokuwa nayo ndio timu ambayo mliweza kufungwa mwanzoni kabisa kwenye ngao ya jamii.
Sasa wao tayari akili yao na disiplini yao imeishia kwa Simba. Yaani wanapambana, wanajituma ili tu kumfunga mtani wao Simba. Hawana mawazo mengine. Ndio kama hivi unaona wameenda kupigwa kipumbavu tu kule Sudani na watoto wadogo ambao sisi huwa tunawakanda hapa kwa Mkapa 4-5. Shughuli imeisha, wameenda ligi ya mchangani huko. Huko nako wamepangwa na mwanaume kutoka Tunisia huko, wanapigwa tena wanarudi nyumbani, wanasema sisi ni wanaume wa nyumbani. Mwanaume akage nyumbani, mwanaume anatoka aenda kutafuta mbele.
Kwa leo mnapiga goli ngapi nyinyi?
Mwanamke anabaki nani?
Goli ngapi mnashinda?
Hapo Lupaso, hapo wanakufa mbili.
Amogope nyinyi Fiston Kalala Mayele ambaye kila mechi amekuwa akiwafunga nyinyi kwa kuwafanya kama mwembe wa uani.
Simba gani sasa uko unaiongelea? Simba ile na hii? Hii Simba nyingine, mziki mnene. Kuna kocha mnene pale, Pep Guardiola mnene mwenyewe Mgunda, mtoto wa Kitanga, pembeni yake kuna mtoto wa Kigoma. Wewe unajua kunatokea nini hapo?
Shukrani sana.